Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Teacher Rodah na hapa mwenzangu anaitwa
Helen.
Allen. So we are going to preach together. We love the Lord. Mi naitwa Teacher Rodah. I'm privileged to be here again. I was here, I think, in the opening of the church. Those are years ago. I'm so glad to see the pastors, and we are humbled to have this opportunity as children. We are really humbled. Bwana Yesu asifiwe. So from Deliverance Church Buruburu, we love the Lord, and together with the children of this church, we are happy that you've given us opportunity. So we want to pray even as we start.
Let's pray. Our Lord and our mighty God, we love you, Lord. Give us wisdom. Give Teacher Rodah wisdom. Give everyone wisdom. And the Holy Spirit, the blood of Jesus Christ. We worship you and we honor you. In Jesus' name we pray.
Amen. Praise be to our God. Can you pray for her, for him? And now we introduce our third speaker.
Praise the Lord. Praise the Lord again. My name is Emmaline. I'm 13 years old, and God bless you.
Amen. Now, the one who's reading the word of God will sit there, and you can sit there, and we will preach together. Is that okay? Let me take them to their seats. Okay, you can have your seat. Today you can sit at the keyboard. Saa ingine hata hatupewangi nafasi. Leo tuko na hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Our sister will be reading for us, and then my partner there will be preaching with me. Bwana asifiwe. So as we said, we are so happy. Ani sisi kama watoto tuna furaha sana ya kupewa nafasi ya kuhusika katika kuendeleza ibada ya siku ya leo. We are so happy. Let the leadership of this church know that we really appreciate that we are also valued in this ministry. Ni vile hamwezi soma furaha yetu, lakini mioyo yetu yabubujika sana kwa sababu ni nafasi njema. Do you know, it's not you, the leaders wenye wako kanisani, mnajua tu mnasimama hapa mnahudumu. To you it may seem so easy. It may seem as a normal thing. But to us as children, when you give us this opportunity, it builds our kuna kitu inakuwa ndani yetu. Kuna vile huwa tunajisikia. And so hata mwaka ijao na hata ikiwezekana baada ya miezi 3 hivi muwe mnatupatia hiyo nafasi. There is something that grows in us. There is confidence that grows in us. There is that godliness that grows in us when you give us the opportunity to minister. Bwana Yesu asifiwe. And that is why every child in this house, by the way, mko na Bible zenu nyinyi watoto. Kila mtu ako na Bible asimame, watoto. If you have a Bible, stand. Na uangalie penye mzazi wako yuko. Aya, nani wewe amesimama bado? Kama uko na Bible simama. Tuwapigie makofi. Hata wewe mzazi mwenye hujampea Bible mpigie makofi. Because you are going to give them Bibles. So we give, it is also a challenge that you may have your seats. We need our children to come with their Bibles in our Sunday school. We need them to come with a good notebook. We need them to come with a good Bible. And it is our responsibility as parents. Na pia nyinyi watoto, si wazazi, nyinyi mko na vitabu hata za shuleni.
You can carry your Bibles, you can carry your notebooks, si ndio? Na mbona mmekuja bila? Na wengine ni wakubwa. Lakini mmekumbuka kuvaa viatu. Nani alisahau kuvaa kiatu? Nani alisahau kiatu? Hakuna. Lakini Bible na kitabu na kalamu kuna mtu amesahau, si ndio? Now today we are going to read from the scriptures, and my reader there is very alert. And she's so beautiful, and she's anaenda mbali. She's opening the book of 2 Kings 5 from 7 to 8. We want to learn about seizing the opportunity. Sema, seizing the opportunity. Seizing the opportunity. Kupata nafasi na kuitumia kwa njia ipasavyo. Unapata nafasi kama vile sisi watoto wa Sunday school tumepata nafasi na mumeona praise, mumeona worship, na sasa mnaona mahubiri na kuna somo wa neno pale. You seize the opportunity. You seize the... Throughout the scriptures we have encountered men of God who got the opportunity and they seized the opportunity. We also have men and women who had chances, who had the opportunities, and they missed on the point. Every one of us who is sitting here, we have encountered seasons in our lives. We have had opportunities in our lives. Na wewe mwenyewe unajua ulitumia vizuri ama vibaya. In the scripture that we are going to read, we are going to read on the life of Elisha. Are you ready? 2 Kings 5, 7 to 8.
And when the king of Israel read the letter, he rent his clothes and said, I am I God to kill and to make alive, that this man sends word to me to cure a man of his leprosy? Only consider and see how he is seeking a quarrel with me. But when Elisha the man of God heard that the king of Israel had rent his clothes, he sent to the king, saying, "Why have you rented your clothes? Let him come now, a prophet in Israel."
Let's clap for her. Let's encourage her. Hii ni story ya Naaman ambaye aliponywa magonjwa. Naaman was healed of leprosy. And before this, Naaman came for the healing to the man of God, Elisha. He encountered a small girl, a girl they had captured from Israel. And he told Naaman that there is a man in my land. There is a prophet in my land. There is a person who can give a solution to your problem. And Naaman akaanza safari ya kwenda Yerusalemu. Lakini alikosa mwelekeo kwa sababu lazima ukiingia Embulbul lazima upitie kwa wachungaji. Na kumbe ni mtoto ambaye leo alikuwa anahubiri. And so Said, huyu mtu ananitafuta vita. This man is seeking a quarrel with me. Am I a God to heal? Am I a God to kill or to give life? This king didn't know. We thank God because in our churches, in deliverance churches and all other churches, lakini shasema in deliverance churches, we have men and women of God who know that there is power to kill, there is power to give life, unlike the king. But Elisha heard. Elisha alisikia. Elisha alifanya nini? Alisikia. Kuna mtu amekuja na anatafuta uponyaji, na mimi niko na nafasi. Kuna vile unaweza pata nafasi ya kufanya jambo kwa kusikia, kwa shika sikio lako, kwa kusikia. There are opportunities that come into your life because you heard. Na sasa kama haujakuja kanisani usikie, kama hujaenda shuleni usikie, kama hujafata news usikie, utasikia wapi? There are things you have to hear. There are things you have to hear for you to get the opportunity. And Elisha took the opportunity. And healing was done. So we have to be in a position to hear. We have to be close to the king. Aya, watoto nani wanajua kwa mchungaji? Tuwapigie makofi. Wanajua huko kwote. Walimu. Unajua hata naweza set date. Tutaenda kuona mchungaji kama Sunday school. Kwa nini watoto wengine hawajui kwa mchungaji? Kwa mchungaji. But Elisha knew nikitaka, na alisikia. There are things that we have to know, but we do not know because we are not close to people. The children, hamkuji maombi ya katikati ya wiki. Mtajuaje kama wanaombanga aje? Teacher Esther anaombanga aje? Nani anaweza tuambia tongues za Teacher Esther hapa? Pale. Reke baba, reke baba. Unaweza jua, si ndio? Lakini hautajua kama ukujangi weekdays meeting. Na ni kwa hivyo ni changamoto kwetu kama wazazi. We bring our children to worship with us. Let them know how prayers are made. Let them know why you close your eyes when you pray. Let them know. Let these children have an opportunity to experience what you experience. Elisha had an opportunity. This man could have just gone back. Or a quarrel that the king was saying could have picked up. But thank God, Elisha heard and seized the opportunity. You can hear and seize the opportunity. Our sister, you are reading to us Genesis 40 verse 5. Genesis 40 verse 5. Wakati unasikia Sunday school walisema hivi na hivi, Utasikia wakisema Sunday school kutakuwa na hii na hii na hii. Huo ndio wakati you seize the opportunity. Parents, when you hear that our teachers have given, wamejitoa kupeleka watoto wetu pahali, seize the opportunity, give your child to go and hear. Yes.
And one night they both dreamed, the butler and the baker of the king of Egypt, who were confined in the prison, each his own dream, and each dream with its own meaning.
Joseph alikuwa pamoja na hawa ambao walikuwa na dream. They were both in, wote walikuwa jela, wote walikuwa jela. Lakini Joseph akaangalia, akaamka asubuhi moja akasema, mbona huyu sasa kuja? Mbona huyu mwenzangu au wenzangu mbona hawana furaha? Hawana furaha. Huh? Ile story wao wanapiga leo hawapigi. Ile kelele huyu anapiganga class leo hapigi. And Joseph seized the opportunity. Akaangalia, mbona leo, mbona uko hivi leo? Umekunywa chai kweli? Umekunywa? Kwa hivyo umekunywa chai lakini mbona huna raha? Nataka maji ya kunywa. Nataka mpe maji ya kunywa. Ako wapi? Mpe maji ya kunywa. Nenda ukae upewe maji ya kunywa. Kwani uliota nini? Uliota nini? Hukuota? Oh my God. Mpe maji ya kunywa. Huyu mtoto ai. Mbona ile siku alikuwa na furaha leo ona haki. Ona vile amejishika. Tuko jela wote lakini sasa ai. Kunywa maji tuone kama utasikia vizuri. Kusaidie. Kusaidie. What do you say? Thank you. Joseph akaona these people are in distress and he seized the opportunity. There is alitazama akaona hii hali si kawaida. Now, for you to seize the opportunity, you have to come close. You have to bring this person close. Utajuaje kama nilikunywa chai? You ask. Sasa wacha niwaambie story. Juzi tulikuwa tunaenda kutembelea children's home. Sasa Saturday, on Friday we were doing packaging. Tuna pack vitu. Sasa mimi nashangaa. Unajua tuna pack vitu tupeleke wapi? Children's home. In our midst, in our kuna ule hata afadhali ule children's home wana make sure amekula. Huyo hajakula, hana nguo, hana nini. Hani saa ingine we are so ignorant to an extent that hani we are so ignorant. Hani tuna assume mambo. Tumeweka tu mambo yamekuwa kawaida. Tumekusanya tu hao watoto tumewafunza Sunday school. Nyinyi watoto kaeni chini. Kaeni, we, kaa chini. Kaeni chini. Saa ya maji bado. We are so ignorant to an extent that we think that yani mambo yamekuwa tu kawaida. You think vile umekunywa chai kwako, kwa ule mwingine kulikunywa chai. Tumechukua mambo tunaenda tu. Sisi tumekuja kanisani na tunaenda. Yaani mpaka God anatuangalianga anashangaa. Nini, like what is the problem?
Senior pastor is Bishop, has been, when I was in Sunday school, is Bishop Timothy. So don't worry when you see some jokes, because that is where I'm raised. I'm raised in Deliverance Church Eastleigh. Then we went to plant a church in Deliverance Church, Buruburu. So don't worry about so many things. We assume so many things. Tunafikiria kwa sababu sisi wote tuko Nairobi, ama kwa sababu wewe una nyumba, kila mtu ana nyumba. Tunasahau ya kwamba we have been called to be caretakers of each other. But thank God for Joseph. He asked, mbona mna hivi na hivi? And then akawaambia, mimi nimewafunulia, lakini wakati mtakapotoka munikumbuke. There are opportunities you tell people, na wewe ukitoka hapa, ukimaliza shule unikumbuke. Ukitoka Sunday school unikumbuke. Mi nakumbukwangwa na Reverend mtoto wa our Bishop Timothy, because I'm their Sunday school teacher. They remember me sometimes. So watoto mnapokuwa wakubwa mtukumbu. Ukitoka jela unikumbuke. Ukumbuke mwenye alikupea maji. So hata wewe. Okay, tutajuaje uko na shida? Okay, umesema Wakristo, we are assuming so much. Hata hatujui kuna shida katikati yetu. You don't come to the fellowship. Tutakujua aje? The pastor cannot know you. Like, wewe niambie, ajue kila mtu amelala aje, ameamkaje. That is next to impossible. Ukuji fellowship. You don't come for the midweek services. In the ladies, we don't see you. You are nowhere to be seen. You are dying. Watu wenye unaambia ni majirani, hata hao watu wa hiyo kanisa hawajali. Haya, waambie. We call on you. Come to the fellowship. Because ni kwa ushirika ambayo Biblia itatuambia, do well for them that are in the house. Sasa you are not in the house. Tutajua aje? Watoto hamkuji Sunday school. Tutajua aje? Hata hatujui uko which grade. We need to know which grade you are, which level you are. Bwana Yesu asifiwe. Let's read in the 1 Samuel 17:23. 1 Samuel 17:23. We need to know where she's going to read. David. David pia alisikia. Alisikia huyu mtu wa Gath, jina lake Goliathi, akiongea mambo ambayo yaliudhi moyo wake. Alisikia. Kuna mambo ukisikia unafaa kuchukua, you take a step. You hear and you take what? A step. Kuna mambo in our education system ukisikia you take what? A step. Wewe unasikia hii shule siku hizi haiperform vizuri. Wewe next year bado mtoto anaenda hiyo shule. Unasikia hawa watoto wanacheza na huyu mtoto si wazuri. You are just assuming. But there are people in the Bible who seized the opportunity. Read my 1 Samuel 17:23.
And David lamented with this lamentation over Saul and Jonathan, his son, and he said, it should be taught to the people of Judah. Behold, Jashar. He said, Thy glory, O Israel, slain upon thy high places. How are the mighty fallen? Tell it not in Gath, publish it not in streets of Ashkelon, lest the daughters of the Philistines rejoice, lest the daughters of the uncircumcised exult.
Okay.
Yeah.
Yeah. Let's read also Daniel 2:16 to 17. I'll help you read. And Daniel went in and requested the king to appoint. We are reading Daniel chapter 2 verse 16 to 17. We umepata? Nani huyo alisema ako na Bible na sioni akifunua? Hebu funua. Hii side. Hakuna mtu alibeba Bible. Hii boys, tutaonana after church. Watu wengine hapa wataleta wazazi. Wataleta wazazi. It's time to read the Bible and you are not reading. Nyinyi watoto. We are reading in Daniel 2:16 to 17. And I'm reading. And Daniel went in and requested the king to appoint him a time that he might show the interpretation to the king. Danieli, huo wakati, huyu mjamaa wakati alipewa maji akakunywa, wakati alitoka jela alienda huko kwa mfalme, akasikia, akaambia mfalme, kuna mjamaa najua anaweza kupea maji wakati una shida. I know somebody who knows somebody. Kuna nafasi ambazo huja maishani mwetu. We have opportunities that come in our lives. Najua mtu mwenye ako ile secondary school. We kuja haraka kama unafunua Bible, funua. You boy, sit. Haya, fungua Bible. Tunasoma 9, ni Daniel. The book of Daniel. Now, akamwambia, I know somebody. Na Danieli akakuja. Danieli akafanya nini? Akakuja. Lakini Daniel hakukuja tu. Hata yeye alitaka kupewa nafasi. He seized the opportunity. He requested to have a time with the king. To have a time with the king. Teacher, ask a time ya Sunday school kwenda kwa pastor. Ask. Request. Don't assume. Usiassume. Ako na mambo mob. Hata fellowship the other day walikuwa wanataka kuenda. Assume, don't assume. Ask. Let them ask. Let them ask. Request. Usingoje ati opportunity will come. Opportunity will come, lakini tuko line wengi. We are so many on the line. Watu wengi wanatafuta kazi. We are so many. Sasa, to seize opportunity, there is something that you have to do. Kama ni kompyuta, watu wote tumesoma wazee. Kama ni driving, watu wote tumeshasoma. Add something to your life. Do something. Take a step. Take a step. Usikae kwa nyumba. Kwa nyumba kazi itakujaje? Like these things you ask, request to have a time. Take a step. Now we are in Sunday school teachers. We are encouraging all teachers to go for Bible school. Saa hii hatutaki tu walimu wanajua kulead praise and worship.
All teachers wanaenda wapi? Bible school. Ask ni Bible, uliza mchungaji Bible school gani mzuri? Can I do online classes? Eh? Saa hii hata Asha, hatutaki Asha hajasoma, hajaenda Bible school. Asha kwa mlango wa kusalimia akwambie come in. Tunataka mtu amesoma. David alikuwa na ujuzi, ndio akaribie mfalme, ndio apate nafasi ya kufanya mambo kwa mfalme. Alikuwa na mambo kadhaa wa kadhaa. It is holiday. You can add something to huyu mtoto wa form 3 anaweza fanya kakosi Kenya akapatiani shuleni. We can add something to our children. Tunaweza hata funza mtoto wetu small small things. We can project this in our churches. Watoto wafunzwe vitu ndogo ndogo ambazo they can earn something to them. We are in America tunaona watoi. Mtoi yako form 3 na ana earn. Kenya mtoi amemaliza mpaka college anatafuta job. Because we are not asking, we ask. Kwa simu tukienda, nyinyi watoi, kwa simu tukienda ni games tunatafuta. Mtoi kule Amerika akienda kwa simu anatafuta idea ya kupata mapato. Na sisi tumeenda ku Google tupate, anaenda anaangalia, how can I knit kitu niuze? How can I make this I sell? I'm sure in the church ukakuja tu na mtoi anatengeneza hizi posters. Next year tukikuja na Deliverance Church inasema nini, theme inasema nini. If you come with those things, uzia wazazi watanunua. We ask for an opportunity. Ask, what can I do? Ask. Siku kama ya watoi kama ya leo, unakuja na kitu kama handkerchiefs. Unasema lazima kila mzazi anunue. Watanunua mazee. Umenunua na 20 bob, you sell it at 50 bob. So we seize the opportunity. Yaani unaona hapa kuna opportunity and you see, you seize. We have come to assume that opportunities are only for the bigger people. No, opportunities are for children. Most opportunities that we have is our toi. So David akiwa mtoi alisikia Goliath akiongea vibaya. Kwa masikio yake alisikia. And he seized the opportunity. Akasema, me, I will take the challenge. So take the challenge. Take the challenge. Take the challenge. Daniel went to the king. Hakuogopa. Alienda. Umesoma, umejikalishia. Take the challenge. We should seize the opportunity. There are so many promises in the Bible that speak to us. So Daniel's formula, alijua nikiuliza mfalme na nimwambie mambo yangu, and you prove yourself kwamba mi naweza. Hata kuhubiri hapa mbele, hawa watoi waliprove. Akachaguliwa kuja. Come. Haya watoi tunataka kuimba, hebu jitokeze. Haya. 1 2 3. Hebu jitokeze. Waonyeshe ka style na wewe. Haya. Hebu jitokeze. Usimame. Na uangalie. Uangalie kabisa. Nani kuanzia leo nani hatajua huyu kijana? Nani hatamjua? Amejitokeza, amesimama.
Amesimama mbele ya watu, mnamuona? Waambie vile unaitwa mazee. Waambie vile unaitwa, uko grade gani, parent wako ni gani, waambie maneno. Waambie, kwani? Tell them.
Jina langu naitwa Halen na niko gredi ya pili.
Wazazi wako hata unaweza wasimamisha, kwani?
Mamangu anaitwa Penina
Ako wapi? Atakuja, si ndio?
na babangu anaitwa George.
Si mpigie makofi. Unajitokeza. Sasa tunajuaje we ni Asha? Nasema tu ile church iko na leaders tu, sisi hata tuko tu huku nyuma. Jitokeze. Come, do mistakes until you are perfect. Kuja tu tukifanyanga, ukiimba tu wimbo inaingia na keyboard inatoka, lakini siku moja itaingiana. Kuja, kuja. Kuja, unafunza memory verse ingine inaenda huku, ingine huku, na siku moja inaenda. Nani alianza tu kama ni yeye? Bwana Yesu asifiwe. We can do it, but these opportunities sometimes we have to take the challenge. We have an opportunity. God has empowered us. Na kama hajatu empower, we should seek to be empowered. You should seek to be empowered. We should rise. Because you are who you appear. You are who you. Hata unaweza danganya watu na vile unaapia. Kwani wetokelezea tu, umejipaka vizuri, kamarashi pika kidogo, eh? Opportunity itakupata penye ujui. Eh? Girls, youth si mnasikia? Tokelezea mazee. Do something, like push yourself to an opportunity. Push yourself to an opportunities. Tuko na competitors. We are so many people competing for the same thing. Men and women in the business world, they are competitors. Hata marriage siku hizi you compete. Leadership you compete. Maze hakuna kitu itakuja without competition. So kama uko hapo unangoja opportunity kuangukie, njoo kule Mombasani tutakukaribisha. Manake sisi wenyewe twalala tu chini ya mti tuangoja mwembe ianguke. Njoo, njoo tulale. Lakini we can take a step. We can take. Haya, kila mtu afanye hivi. Take a step. Tena. Take a step. Take a step. Take a step. Yes, you have to take a step. You shall take a step. Hakuna nini utapita mtihani bila ya kutake step. Wazazi, you have to buy extra books for your children, for them to perform. Hawataenda kusoma zile vitabu zimepeanwa tu shuleni. No, you are dreaming and you have to wake up from that dream. Nowadays hata form 1 utanunua hata computer mazee, utanunua because ya revision. You have to take to go extra mile. Tuko kwa maombi Wednesday. My children are the children of the nations. We declare and decree, my children shall go beyond. They shall not if you are not investing in them. You invest in them prayerfully. You invest in them na vitabu. You unawawekea time. Bure tutabaki kuadmire watoto wa fulani na wa fulani, na sisi hatujawawekea. Kama saa hii maze tuko na meeting na wazazi wenye hawana watoto, hawana Bible. Haya, je, shuleni? Shuleni si mnabuy vitabu? We have to invest in our children.
We have to go an extra mile. Tujipigie makofi. Let us read. Mtu wetu wa kusoma Bible bado uko hapo? Sema amen tusijue kama bado uko hapo. Uko hapo bado? 2 Peter 3:4. 2 Peter 3:4. Iko karibu na mwisho mwisho. Watoto naangalia mwenye anaandika notes. 2 Peter 3:4, saidia mwenzako kufungua Bible. And so we have seen Daniel's formula of seizing opportunity. He requested. Tumeona David aliamua, huyu mtu hataongea mbele zangu vibaya, I'll take a step. Sasa tuone Paul's formula. Joseph alisema mkifika huko mnikumbuke. Na wakati alifika huko alirequest, I want to have time with you, O King. 2 Peter
And say, where is the promise of his coming?
3:4.
For ever since the fathers fell asleep, all things have continued as they were from the beginning of creation.
Again.
And saying, where is the promise of his coming? For ever since the fathers fell asleep, all the things have continued as they were from the beginning of creation.
Kuna mambo ambayo tumeahidiwa. We have so many promises in our lives. Na sometimes unashangaa sasa wamesema nikitumikia Mungu nitabarikiwa. Sometimes you look at these things hata usioni. Sometimes tunakufanga moyo kama wachungaji, sometimes kama walimu, inakuwa ni ngumu sana. Wanasema watoto wako wataenda sawa, wewe tu mwalimu wa Sunday school ndio mtoto wako anaenda uko kando. Unasema ati nikikuja nikiomba ni sometimes, but thank God we have opportunities to seize. We have opportunities to seize. With our lips we can seize opportunities. Ndio tunaweza kuwa tumekosea. Ndio tunaweza kuwa pengine kuna nafasi zilitupita. But there is good news here. Teacher, you are still my timekeeper. Kuna wakati tumepotoka. Maybe in our marriages kuna pahali tumepotoka. Maybe kwa class kuna subject ilitupita. Lakini tunayo nafasi. The Bible says that in Psalms 81:10, open your mouth wide and I'll fill it. Maybe you can have it there. Open your mouth wide and I will fill it. God desires to fill us. We might have missed. Maybe all that you have heard today, me preaching, is blaming. But thank God that he has this opportunity to fill us. And he demands from us ya kwamba we use our mouth. Kuna mtu alisema usiwahi ongea, never speak negative, even if it is a joke. Kwa hivyo we can seize opportunity by speaking Positively. By speaking positively. Positive speaking. Confess that positiveness. We have promises in the Bible. We can speak those promises in our lives, in the lives of our children. And these opportunities tutazinyakua. Tuko hapa kunyakua na hatutanyakua hewa. Ndiyo mara mingi tunajua tutanyakua, lakini tumeona ya kwamba sisi tuko na nafasi ya kufanya mambo ambayo yatatusaidia kunyakua nafasi. Katika nyanja ya elimu, we have a place to play as parents. The most thing that I'm insisting that we invest in our children is books, is time, is prayer. Whatever you birth by prayer, you will keep it by prayer. Whatever is to be kept by books, maze utanunua vitabu. And therefore let us request, let us. Daniel alijua nyakati kwa kupitia records. And he says it is by records. Watoto wa Israeli walichukua muda mrefu kupata nafasi ya kuingia in the promised land. Walichukua extension ya 30 years. Kuna mambo ungechukua muda kidogo kuyafikia, lakini tumechukua muda mwingi kwa sababu ya kutojua. And therefore, let us go through the records. Prayerfully, let us take the opportunities that come before us. Let us go through the scriptures and know what promises do we have. What does God say about our children? What does God say about my family? What does God say about my ministry? My life, Mungu anasemaje? It is by records, by knowing. By knowing, tutajua. Ulizia huu wakati mambo ya shule inaendaje? Ulizia. Pengine there is a cheaper school. Na wewe unang'ang'ana na school fees. Pengine dada Maureen ako wapi? Dada Maureen anajua mtu mwenye anajua sponsor. Daniel alisema mimi kesho nitaenda kwa mfalme. Akaambia wenzake wale watatu, tafadhali nyinyi mta intercede while I go to the king. Wakati nitaenda kumwambia mfalme ndoto, nyinyi tafadhali kweni kwa maombi. When you are going home, ask us to pray. Watoto, wakati unaenda shule, ambia mama na uniombee, unisaidie kwa maombi. Kuna mambo tunaweza shikilia kwa maombi. Tuna mambo tunaweza shikilia wapi? Kwa maombi. Usiende tu ati si ni dawari tu naenda kulipa. Hapana. Nani alijua unaenda kulipa dawari? Ndio unaenda kukutana huko na maanti huko. Ndio umeenda huko mara sasa saa ile umepata accident unapiga simu. I was going. Sasa singa ndio lile kushianda mana lano. Sasa saa hiyo unajua ninaongea in terms. Alafu anti walikataa sijui nani. Like seriously. Ananias walikuwa huko. Seize the opportunity. There is money in our church. People are there to pray for you. People are here to help. But we cannot help because we do not know. Wewe ogopa tu kukuja fellowship. Ogopa tukujue. Mambo yangu mara sitakangi ijulikane. Sasa saa ile ishaharibika ndio unataka tujue. Si ndio? Ndio unatuambia unajua nakuanga na mtoto grade sijui 7. We need to know before things are red or white. We need to know. Watoto wenu tunafaa kuwajua. Wacha tujue una watoto wawili, ule mwingine ni wa auntie yako. Let us know where to come.
As children, as teachers, sometimes we don't know how to help the children. Sometimes tunapotoka tunaweza sema comment kwa sababu hatujui mtoto, pengine wazazi wake walikufa. So tunamuuliza, mi unaona ni maasimu, naambia ule, simamisha hata wazazi wako wakiwa hapa, because simjui. Na pengine hata wazazi wake hawakujangi kanisa. Eh? So I need to know huyu mtoto ni wako ama ni wa nini. Like, let us know something about you. Let us know something about your children. Maybe the child has a weakness. Kama walimu, tunafaa kumsaidia. Lakini tunaweza kuwa tunamuumiza tukifikiri tunamsaidia. Tunamsaidia maanake hatumjui. Lakini Danieli aliambia wenzake, mimi mwenyewe nitaenda kwa mfalme kesho. Nauliza mniombe ili wakati ninapoenda nipate rehema za Mungu, tufafanue ndoto yake, hata nasi tuepuke kifungo. So we need to know. We need to know which grade your children are going. We need to know how can we help your children. Yes, we are spiritual. The Spirit of God will help us. But we also need to do it with prayer and under. God bless you. In the book of Deuteronomy 15:6, the Bible says, tunataka utuwekee pale kwa sababu sisi kama watoto tunasoma tunapofunga. Deuteronomy 15:6. Let us read. Every child, let us read. For the Lord your God will bless you as he promised you. And you shall lend to many nations, but you shall not borrow. And you shall rule over many nations, but they shall not rule over you. Let us do it again. Deuteronomy chapter 15, verse 6. It says, For the Lord your God will bless you as he promised, and you shall lend to many nations. Yes, ulete. Aya, nyinyi kwa nini hamsomi? 1, 2, 3. Deuteronomy.
Deuteronomy chapter 15, verse 6. It says, For the Lord your God will bless you as he promised you, and you shall lend to many nations, but you shall not borrow. And you shall rule over many nations, but they shall not rule over you.
These are promises to our children. And we have a part to play in them. Ili ikuje kufanyika kwa maishani mwetu, kuna pahali lazima tutafanya. Kuna maombi tutafanya. Kuna steps that we will take. There are things that we will do. Kama ni kutoa sadaka, kuna sadaka tutatoa. Kama ni maombi, kuna maombi tutaomba. Kama ni vitabu, kuna vitabu tutanunua. Haitakuja tu kufanyika.
Let's bow our heads for the word of prayer. Mighty and everlasting Father, we come before you this morning to honor and praise your name. May you protect us and may you guide us. Thank you for guiding us throughout this session, O Lord, as the preacher has preached. May you equip us with understanding, and may you let us do as she says in our day-to-day life. May you forgive us our sins, and may you cover us with your blood, as it is in the mighty name of Jesus I pray. Amen.
Amen. Let's clap for them as they sit. Sasa una Nani? Okay, let us stand everybody as we finish and give back to Doreen. Doreen is so beautiful. How old are you? How young are you? Okay, we want to declare. We have been filled in our mouth. We have knowledge. Now we want to declare. So kila mtoto, we want to declare. Oh, so when I say, you repeat back with me. We decree and declare. Mbona sisikii, boys? We decree and declare. Wekeni hapo Deuteronomy yenye tumesoma. We decree and declare we are blessed. Fungua tu macho na open mdomo, sawa? In fact, tumia kanguvu kako na utumie mikono. We decree and declare we are blessed of God. The promises of God are my portion. I shall lend to many nations. I shall not be a borrowing person. I shall rule over many nations. I am a leader in every place I go. I shall matter where it matters most. No one shall rule over my life. Death shall not rule over my life. Sin shall not rule over my life. I am the righteousness of God. I am what the Bible says I am. In Jesus' mighty name. Clap for yourself. Clap for the King of Glory.
Amen.